خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetujalia tukaweza kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui je, tutamaliza mwezi huu ama hatutaumaliza. Pia hatujui hata kama tutaumaliza, je, amali zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani zitakubaliwa ama hazitokubaliwa? Kikubwa tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie machache mazuri tunayoyafanya na atusamehe mengi mabaya tuliyoteleza tukayafanya, kama vile ametustiri bila ya kumwomba yeye stara, basi bila shaka atakuwa ni mwenye kutusamehe baada ya kumwomba yeye msamaha wake. Ndugu Waislamu, sahihi tuko katika mtihani, ni Ramadhani na siasa zimenoga. Sasa sahihi vijana ndo wanatumiwa kwa kasi sana, huku wanatumiwa na wanasiasa na huku wanatakiwa wazidishe ibada na wakithirike kutekeleza ibada ya swala msikitini. Pamoja na kuwa nilifurahika sana niliposikia mmoja katika wasomi akisema saa hii ndo wakati ambao kwamba sisi tutachagua ni fisi yupi atakayelinda mbuzi wetu. Saa hii ndo wakati ambao kwamba sisi tutachagua ni fisi yupi atakayelinda mbuzi wetu. Sijui statement mnaielewa? Ha? Wewe unaje umwachie fisi akulindie mbuzi? Utakuja kuwapata kweli? Ha? Sitaki kuongea sana upande huo nisije nikaambua na mimi ni mwanasiasa, lakini masikitiko ni kuwa sisi twasahau mateso ya miaka 5 kwa shilingi 500 tutakaopatiwa. Na masikitiko makubwa ni kuwa jua ni kali, lakini wanasiasa wakiweka kongamano zao za kisiasa huwa kuna shona sana. Lakini wewe weka darsa msikitini, watu wengi watakuwa na haraka wanaopotezea wakati. Hivyo ndo ilivyo. Jambo ambalo kwamba lina manufaa kwako duniani na akhirani, unaona kana kwamba kwa sababu manufaa yake ni siku za usoni na mbeleni, waona kana kwamba umekosa. Lakini jambo ambalo kwamba manufaa yake ni machache na madhara yake ni mengi, huwa ndo twayapapatikia mambo hayo. Lakini wajibu wetu ni tubainishe, ina alaika illa albalagh, haukuwa wewe isipokuwa ni mwenye kufikisha. Kwa hiyo leo mimi napendelea nitoe nasaha yangu hasa kwa vijana. Simaanishi ukiwa mzee enuka utoke.
Simaanishi hivyo. Kwa nini nasema nasaha yangu leo nataka kutoa kwa vijana? Kwa sababu wazungu wanasema the old broom knows all the corner but the new one sweeps better. Ufagio wa zamani unajua barabara zote na vichochoro vyote vya nyumba, si ndio? Lakini tutakubaliana kwamba ufagio mpya ndo wafagia vizuri. Kwa hiyo wazee wamekomaa, wako na experience ya maisha, wanajua kila kitu, na ndiyo penye wazee hapaharibiki jambo. Lakini wazee, ukishakuwa mzee hauwezi fanya jambo. Sasa niwaelekeze vijana ndo wafanye wewe, lakini sio kufanya tena. Kwa nini nataka nitoe nasaha kwa vijana? Kwa sababu siku za vishogoni ilikuwa tunaona tu vijana kupotea kwao ni maskani, lakini siku za sasa hata misikitini vijana wanapotezwa. Huenda labda baadhi yenu msielewe lugha yangu, lakini vijana misikitini pia, misikiti imetofautiana, wanatiwa fikra nzuri na fikra mbaya kwa kutofautiana wale wasemaji katika misikiti. Alafu ketini chini tujiulize sisi, mbona sehemu ambayo kwamba iko na percentage kubwa ya Waislamu ndo sehemu ya uraibu mwingi? Wakubaliana na mimi au mnapinga? Hebu chunguzeni sehemu ina percentage kubwa Waislamu, mtapata kwamba unga na bangi ndio iko sana. Ni kweli ni urongo? Ha? Je, ni kwa sababu vijana wa Kiislamu wanapenda sana bangi na unga, ama ni kwa sababu vijana wa Kiislamu kuna watu wana makusudio wawapoteze ili wasiwe na maendeleo? Vijana wetu wanapenda sana bangi na unga? La, hawapendi. Lakini siku zote ukiwa unaishi na mabaya karibu ya macho yako, bila shaka ni wepesi wewe pia kuwa mbaya, si ndio? Hawatulazimishi vijana wetu kula bangi, kuvuta bangi, wala kula unga, wala kujidunga masindano, lakini wanawaletea mbele ya macho yao, ndio hii hapa. Alafu siku zote atanang'aniwa anayetumiwa ashikwe, lakini hatafutwi anaoleta ni nani ili akamatwe. Leo akishikwa huyu ametumia bangi, ikiwa mti haujakata mzizi ukakata matawi, watarajia mti huo utakufa, utamea tena tawi lingine? Si matawi yatamea vile vile, kwa sababu hujakata mzizi. Na sisi twaona ya kuwa wanaotumia ndio, ukisikia mpaka wengine bangi zinaoingia kistimu vizuri. Kuna jamaa mmoja anaeleza kwamba jamaa mvuta bangi imeingia fresh kwa stimu, alafu ameketi ule mkao wa mguu mmoja uko juu, mguu wa pili uko chini na kiatu amevaa, huu mguu mwingine huko hakuna kiatu. Sasa ambua mwera waja. Sasa jamaa ameangalia chini, waona kuna mguu mmoja na mguu wa pili ni kiatu, hakuna mguu. Yeye ambaye wenzake, wacheni utani, yani mpaka mguu wangu mmeuramba, hebu rudishieni mguu wangu bwana. Jamaa alipoambiwa hawa washafika, ameshangaa mguu ulirudishwa saa ngapi? Maana yake alijishtukizia ashatoka zake na za kuazibu. Sasa vijana, hakuna atakayetubadilisha isipokuwa sisi wenyewe tukiamua kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawi ni mwenye kubadilisha yale yaliyoko kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyomo ndani ya nyoyoni zao, ndani ya nafsi zao. Kwa sababu hata hapa duniani kusalimika ni moyo wako uwe msafi, na siku ya Kiyama kusalimika ni moyo wako uwe msafi. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Katika kiwiliwili chako kuna kiungo kikitengezeka mwili wako wote watengezeka, kikiharibika mwili wako wote waharibika, nao ni moyo.
Na siku ya Kiyama ambao yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hatua ya kwanza ya kubadilika ni mtu mwenyewe kuazimia kubadilika. Sasa leo vijana maskani wamepotezwa, sehemu za ibada baadhi wanapotezwa kwa kuwekelewa fikra chafu na fikra mbovu. Hii dini yetu ya Kiislamu ndio dini pekee imehimiza sisi tupendane, bali si tupendane sisi kwa sisi, uishi na kila mmoja vizuri. Hadithi imekuja, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu unachokipendelea. Hapa watu wameingia hata wasiokuwa Waislamu. Wapendelee watu unachokipendelea nafsi yako. Wewe wapendelea ufe ukiwa kafiri ama ufe ukiwa Muislamu? Ufe ukiwa Muislamu. Basi nang'ane yule asiyekuwa Muislamu na yeye apate Uislamu, usinang'ane yeye afe kafiri. Wapendelee watu unachopendelea nafsi yako. Kweli ingekuwa hii hadithi tunaifanyia kazi, wenye kuleta bangi wangeendelea kuleta? Kweli ingekuwa hii hadithi tufanyia kazi, tungeishi sisi tukichukiana? Lakini la, Uislamu wetu uko katika mavazi yetu na majina yetu, hauko katika matendo yetu na muamala wetu. Kwa hiyo vijana ni lazima tujichunge sana, kwa sababu saa hii hasa wakati huu wa siasa tutatumiwa sana sana sana. Usiangalie pesa utakaopewa, angalia natija utakaopata baada ya kutekeleza kile kitu ulichoamrishwa kwa kukabidhiwa pesa. Ni natija gani utapata? Wakati huu ni wakati wa kukithirisha ibada, wakati wa kukithirisha khairat. Lakini mbona kwa makongamano, kwa mihadhara, sehemu zote hazishoni kama sehemu ambazo kwamba ziko na wanasiasa? Ha? Tatizo liko wapi? Au sisi hatuna hamu na dini yetu? Au sisi hatuipendi dini yetu? Au sisi hatuamini yale tuliyoelezwa na dini yetu, tuamini tunaoelezwa na wanasiasa? Propaganda pauko pakawa. Hakuna mwanasiasa ambao kwamba atakuwa mwanasiasa akawa mkweli. Pilazi ya kwanza ya wanasiasa ni urongo. Ni ukweli ama ni urongo? Na sasa hivi wajua tuko katika ulimwengu ambao kwamba mtu yasikia raha akiishi kwa kujidanganya. Wacha kuishi kwa kudanganya watu, hiyo ni jambo lingine. Sasa hivi tuko wakati ambao kwamba mtu yasikia raha akiishi kwa yeye mwenyewe ajidanganye, ndio yaishi kwa raha. Asipojidanganya asikii raha. Tawapigeni mfano. Hivi nyinyi mkiona mwanamke amevaa lile wigi na nywele za kubandika, si huo yojivunia, napendeza bwana, angalia nywele zangu kweli ziko smart, si ndio? Lakini ukiangalia uhakika kweli zile nywele zake, ni nywele zake zile. Tena utapata yuwabezi wenzake kwa kujiona yeye ni bora na nywele zafika mgongoni, kumbe hujui nywele za wafu ama ni mkia wa farasi umekatwa akabandika. Yaani kitu chake, lakini atajifakhiri nacho au akebei wenzake kwa kitu ambacho kwamba si chake. Ndio mimi nikasema tuko wakati ambao kwamba twajidanganya ndio tufurahike. Waona nywele zangu ni nani ukwambia ni zako? Kama ni zako ungebandikwa, si ungekuwa nazo mwenyewe, mbona wabandikwa? Ikifika wakati wa kulala ulitoa lile wigi weka kando, wabakia na zile zile zako. Za mzungu waziweka kando, wabakia na zile zile za Mungu. Sisi tuko wakati ambao kwamba watu wapenda kusifiwa wao ni wa kweli, lakini ukiwaambia ukweli wewe utaitwa mjeuri. Yaani mtu yupenda kusifiwa yeye ni mkweli, mashallah. Ukitaka kujua mkweli ni yule anafurahika akiambiwa ukweli.
Lakini wengi sisi twajiita wa kweli na twachukia kuambiwa ukweli, na anayesema ukweli huwa anaitwa nani? Mjeuri. Ukisema ukweli tutaitwa mjeuri, lakini kidogo ukiwa na urongo urongo utaitwa kidogo mashallah mnyenyekevu mnyenyekevu, ana adabu. Kwa hiyo mimi nasaha yangu vijana, fahamuni ya kuwa nyinyi ndo uti wa mgongo wa jamii. Kutengezekewa jamii ni vijana na kuharibikiwa jamii ni vijana, kwa sababu nyinyi ndo mtakuwa wazee wa kesho, na kile unachokifanya saa hii kwa ujana wako ndicho utakachoendelea kukifanya kwa uzee wako. Hii dini, ambasada wa kwanza alikuwa ni kijana Umair ibn Wahab, Mus'ab ibn Umair, ilikuwa ni kijana Mus'ab ibn Umair. Ambasada wa pili ni Muadh ibn Jabal, kijana. Aliongoza vita vya kwanza baada ya mtume kufa ni Usama ibn Zaid, kijana, yuko na miaka 18. Vijana ndio wameisukuma hii dini mbele. Allah akasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika hao ni vijana waliomwamini Mola wao na tukawaongezea uongofu. Mimi na wewe tumeifanyia nini hii dini yetu? Je, wewe tabia yako inamfanya mtu atamani kuingia katika dini yako, ama tabia yako inamfanya mtu ashukuru kwa kuwa hayuko katika dini yako? Wewe una legacy gani? Wewe tabia yako ni ipi? Kijana, lazima uwe ni role model kwa wenzako. Angalia leo utampata mtu yeye wavaa suruali imepasuka pasuka mapajani, magotini, si ndio? Kwa nini wavaa hivyo? Kwa sababu umeona mwana msanii fulani amevaa. Zamani ilikuwa ukionekana umevaa suruali imepasuka pasuka unaonekana mwenda wazimu, lakini siku hizi vijana wameifanya iwe swaga. Kivaa hivyo waheshimika, yule bwana si mwenzetu yule, yuko mbele mbele, kumbe yuko nyuma kama buti la gari. Yojiona mbele ya wenzake amechanuka, kumbe asli amechanika kama suruali yake ilivyochanika. Hivi hizi tabia zote tunazozifanya, kuna mtu ametulingania akasema tufanye hivyo? Kuna mtu amekuja kuconvince akwambia vaa hivi, vaa cheni, tia bangili, wengine wavaa na vipuli. Je, kuna mtu amekuja akatulingania akasema tufanye hivyo? Hakuna, si ndio? Lakini tuliona tukaiga. Mbona sisi hawaoni yetu wakaiga? Sisi twaona yao ndo twaiga. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi tumewapenda ndo tukawaiga. Wao hawezi kutupenda, kwa hivyo hawezi kutuiga. Kila kitu tunachokifanya saa hii, percentage kubwa tunaiga. Utapata watu subhanallah, mtu yafunga vizuri, lakini akifungwa muadhini, nendeni kwa Wameru, mtaona foleni vile iko vile vile kama kawaida, kana kwamba si Ramadhani. Tongojea siku gani ifike ndo tubadilike? Tongojea siku ile tupelekwe kaburini ndo tufikiri kubadilika? Tongojea siku ile jua litatoka mashariki liende magharibi ndo tubadilike? Tongojea siku ile parapanda iliye ndo tubadilike? Kitu gani kinatuzuia tusibadilike? Au hatuamini kwamba tutarudi kwa Mola wetu tuhesabiwe? Kwa nini sisi badala ya kuigwa tumekuwa twaiga? Badala ya kufatwa tumekuwa twafuata? Kwa nini? Sisi ndo twasema Uislamu wetu mzuri, sisi ndo twasema Uislamu wetu watuamrisha tabia nzuri. Mbona tabia zetu mzuri haziigwi? Twaiga tabia zile tunazoziita ni mbaya.
Kwa nini? Ni lazima tuketi tujiulize haya maswali. Lau itawekwa ni sheria katika Kenya hii kwamba wewe usioe bila kumleta msanii aimbe katika hall, si tutasema Waislamu twanyanyaswa, si ndio? Lakini hiyo sheria haijawekwa, waweza oa bila kufanya hivyo sahi. Sheria hiyo haijawekwa na serikali na dini yetu imetukataza. Lakini shekhe, ukioa bila kufanya hivyo, tambua wewe hujafanya harusi, umefanya matanga, si ndio hivyo? Sasa mara nyingine sisi tusababisha mambo ambayo kwamba sisi wenyewe tuwaonesha maadui wetu ni kiasi gani tuidharau dini yetu. Sisi twasema ndoa ni dini, ndoa ni ibada, si ndio? Lakini mbona ibada hii haitimii bila kuasiwa Mungu? Inaasiwa Mungu tena madhambi yale ya laana laana yale. Kukiwa siku ya harusi mwanamke asiyonyoa nyusi ndo atanyoa. Kukiwa siku ya harusi mwanamke asiyovaa wigi na kuunganisha nyele atapiga. Kukiwa siku ya harusi mwanamke asiyojibleach atajibleach. Mbona hii ibada yatupeleka kwa madhambi za laana laana tu? Ibada badala ituzalishe thawabu na ujra, inatuzalishia malaana na adhabu na madhambi. Je, ni dini yetu imetuamrisha hivyo ama ni kwa sababu sisi tupenda kuiga? Mimi nawaambieni, na jambo hili mara nyingi na kariri vijana. Wewe waonaje uone Casablanca ile imewekwa Ayatul Kursi, Suratu Yasin, Muawadhatain, Ikhlas. Mtasikia raha nyinyi? Tutasikia raha ama tusikie raha? Nijibuni bwana, siongeleshi mawe, naongelesha nyinyi, nijibuni. Tutasikia raha ama tutasikia raha? Mtasikia vibaya. Lakini sasa Casablanca ikifanya hivyo itakuwa imetuiga sisi, haijaiga makafiri. Kwa sababu sisi si ndio tuona magari yaliyoandikwa min sharri hasidin idha hasad. Min sharri hasidin idha hasad ni aya katika Qur'ani ama ni maneno ya mtu? Ni aya katika Qur'ani, si ndio? Lakini hiyo gari Lil Wayne yo dance na wanawake uchi ndani. Hapo hatuoneshi hamasa zetu wala tuoni ni makosa, kwa sababu aliyefanya ni Muislamu mwenzetu. Akifanya sio kuwa Muislamu tutaonesha hamasa zetu. Sasa kweli sisi tupenda dini kweli? Gari imeandikwa hadha min fadli rabbi, Diamond na wanawake uchi wanadansi na nguo za ndani. Hiyo ndo fadhila ya Allah. Ama hizi magari zilizoandikwa hizi ayat si za Waislamu, na hayo maneno yaliyoandikwa si Qur'ani. Kuna tofauti gani gari ikiandikwa maneno ya Qur'ani, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa Allah wa min sharri hasidin idha hasad, na Casablanca iandikwe Qur'ani, tofauti yake ni nini? Si yale yanayofanyika kwa ile gari ndio hayo yanafanyika Casablanca, ama yana tofauti? Yakuna tofauti. Sasa sisi mara nyingi twasema maadui zetu wanaikejeli na kuidharau dini yetu, lakini wao wamepata ujasiri wa kufanya hayo kwa sababu sisi tumewaonesha ni namna gani hatuithamini dini yetu. Lakini tutabakia tukisema hayo na tutayakariri. Magari ni yale yale, hata Ramadhani imeandikwa vile vile, wa min sharri hasidin idha hasad. Dereva amefunga, kondakta amefunga, na watu wanawake wanadansi na bikini pale pale ndani. Na huyu ikifika jioni akifuturu pale ataomba dua hii Mungu aitakabali saumu yake, huku yatafutia riziki familia yake na huku yuwafunga. Subhanallah. Allah atuhifadhi na mtihani mkubwa ambao kwamba utatupelekea sisi tusipate riziki yetu mpaka tumuudhi yeye. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mushkila ni kuwa wengi katika vijana tutaki tupate tabu. Sisi tunataka tupate tu kwa rahisi na tupate tunachokitaka. Sawa Mungu yuaridhia, sawa aridhii, yuelewa hali yangu. Ndo pale yule mmoja akaambua, wacha wewe kufanya video za kike kike, wewe ni mwanamume.
Akasema, wewe shekhe utakuja unilipie renti nyumba yangu. Yani subhanallah, kwa sababu ya renti wewe ukubali uwekti mwanamke. Kwa sababu ya dunia wewe ukubali ufanye jambo ambalo kwamba Mungu amemlaani mwenye kulifanya. Na saa ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah tuhifadhi tusiipate riziki yetu kwa kumasi yeye. Kuna watu hawaishi wala hawatii tonge mdomoni mwao isipokuwa baada ya wao kumasi Mola wao. Allah tuhifadhi tusiwe miongoni mwa hao watu. Niliwahi mimi kujiuliza swali moja, na tena leo najiuliza swali hilo. Kwa nini zamani wazee wetu walipokuwa vijana kama sisi walikuwa wako na adabu na heshima na mwelekeo? Wakati wao huo ilikuwa elimu ni chache kushinda wakati wetu hii. Je, wakati wa wazee wetu na wakati huu ni wakati gani elimu ni nyingi na ni wakati gani elimu ni chache? Si wakati wetu elimu ni nyingi, wakati wao elimu ni chache, si ndio? Je, kati ya wakati wetu na wakati wao ni wakati gani ni wepesi kuipata elimu? Ni wakati wetu, si ndio? Wakati wao ni ngumu kupata elimu na elimu ilikuwa ni chache. Wakati wetu ni rahisi kupata elimu na elimu ni nyingi. Lakini mbona sisi pamoja na elimu nyingi na wepesi wa kupatikana tabia zetu ni mbaya? Lakini wao na elimu chache na ni ngumu kupatikana, tabia zao zilikuwa nzuri. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Mbona? Tatizo ni moja tu. Wale walikuwa wanazingatia kula kitu cha halali, na sisi twazingatia kula chochote tunachokitaka. Ndio maana mtu atakosa kupeleka mchele mamake na babake na mtoto wake na mke wake wale, lakini hatakosa kununua miraa keshe maskani na marafiki zake. Alipokuambia hali ngumu bwana, nyumbani kule hata unga mimi sijapeleka bwana, lakini miraa amepata kama kawaida vile vile. Sasa wazee wetu walikuwa wazingatia kula cha halali, ndio maana walifaulu. Ameongea ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, chochote kilichomeeshwa na uharamu basi hicho kitu ni aula kiingizwe motoni. Bimaana ukila kitu cha haramu itakuchangia pia wewe utende matendo maovu na iwe ni sababu ya wewe kuingia motoni. Wengi vijana wamekuwa waovu kwa sababu wazazi wao wamewalisha vitu vya haramu, mali isokuwa ya halali. Ndio maana washangaa, mtoto wangu mimi nimemlea kwa maadili mazuri, nimemweka mazingira mzuri, lakini mbona amekuwa hivi? Jiulize swali, hicho anachokula mtoto wako unachompa ni cha haramu ama ni cha halali? Wake wema ilikuwa wakiambia waume zao, inna qad nasbiru ala harri aljui walaysat lana qudratun an nasbira ala harri nnari, hakika sisi twaweza subiria uchungu wa njaa, lakini hatuwezi kusubiria uchungu wa moto wa Jahannam. Lakini leo we kaibe, muhimu ulete ninachokitaka. Kwa hiyo vijana, lazima sisi tujiulize maswali haya: tunaelekea wapi? Tumetoka wapi? Tuko wapi? Twaenda wapi? Vijana, nyinyi ndio mtaleta mafanikio ama maangamivu katika nchi yoyote ambayo kwamba muko. Vijana ndo everything. Ndio kaona kuonesha umuhimu wa vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu ataulizwa kuhusu umri wake, umeutumiaje, si ndio? Umri umeutumiaje? Umri unaingia utoto, ujana, uzee, si ndio? Lakini swali linalofuatia, na utaulizwa kuhusu ujana wako umeutumiaje? Mbona uulizwa umri kisha ujana, wakati ujana uko ndani ya umri? Ni kukufahamisha ni thamani gani ya kitu ambacho kwamba umekimiliki katika maisha yako, ujana.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema faidikeni na matano kabla ya matano, amesema faidika na uhai kabla ya kifo, uzima kabla ugonjwa, utajiri kabla umaskini, faidika na muda wako kabla kushughulika, faidika na ujana wako kabla kuzeeka. Je, sisi tufaidika na ujana wetu? Ujana ni moshi, ukienda haurudi tena. Tuache kudanganyana kusema fainali uzeeni. Ni nani alikwambia utafika fainali wewe ama utafikia uzee? Alafu hiyo mechi ya ligi ipi mpaka useme fainali uzeeni? Kwa nini wao waliweza kuipeleka gurudumu la dini mbele, sisi twashindwa? Hata Ibrahim alayhi salatu wassalam alipovunja yale masanamu alikuwa yeye ni kijana. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana anayetajwa watu wanamuita Ibrahim, amevunja masanamu huyo, aitwa Ibrahim, amevunja masanamu. Ambao man faala hadha bialihatina ya Ibrahim. Ibrahim asema bal faalahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Huyu mkubwa wao huyu ndo anesha yeye ndo amefanya kila kitu, amebomoa wenzake, lakini msimuulize yeye kwa sababu yeye ndo amefanya, atajitetea. Waulize hao ambao kwamba washabomolewa bomolewa, ni nani amewabomoa? Huenda hao watawapatia habari kamili, ni nani amewabomoa. Kwa nini Ibrahim amefanya hivi? Ili wajue kwamba wao kitu wanachokiabudu ni bubu, hakisemi, ni kiziwi, hakisikii, ni kipofu, hakioni. Na pamoja na kuwa wamekiri hivyo, wakamwambia laqad alimta ma haulai yantiqun. Ibrahim, wajua hawa hawaongei. Ibrahim uffil lakum walima ta'buduna min duni llah fala ta'qilun, yani nyinyi bado mwingine na akili, kitu hakioni, hakisikii, hakiongei, hakisemi, kisha wewe bado wakiabudu. Sasa kati ya wewe unaosema na huyo asiyesema, afadhali kidogo aliumia mtu amekanyagwa kwamba wewe uniumiza, umenikanyaga, hiyo kutahadharisha wapi? Huyo mpaka hiyo bomolewa bomolewa, hajui anayembomoa wala hajui amebomolewa sehemu gani, ni kichwa kimbomolewa ama ni mguu, hajui. Huyu ni kijana amefanya hii kazi. Mimi na wewe tujiulize ni kazi gani tutafanya. Watu wanaopendwa na Allah ni anfa'uhum linnas, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Watu wanaopendwa na Allah zaidi ni wale ambao kwamba wananufaisha watu. Wewe jiulize katika mujtamaa wako, wewe utaacha legacy, wewe utaacha historia ama utaacha kumbukumbu? Kuna vijana wanaondoka wanaacha kumbukumbu na kuna vijana wanaondoka wanaacha historia. Anayeacha historia ni yule ambao kwamba ilikuwa ni mwizi sana, amekufa kwa kupigwa na watu na kutiwa tairi. Huyo ameacha historia. Huyo ni mwizi sana, amekufa kwa kuuliwa na risasi, ilikuwa na windo na polisi, ameacha historia huyo. Lakini yule ambao kwamba ilikuwa akifanya mazuri, basi huyo ameacha kumbukumbu. Wacha good legacy ukiondoka duniani, usishindwe na ng'ombe na ngamia. Wao wanaacha good legacy. Ngamia yule ilikuwa na maziwa mengi, ngamia yule maziwa yake matamu, ng'ombe yule tulipomchinja nyama yake ilikuwa nzuri. Hao wanyama wataachaje legacy? Sisi tusiache legacy nzuri duniani. Kuanzia sasa mimi na nyinyi kila mmoja ajiulize ni kitu gani yafanya kwa manufaa ya mujtama. Anachokifanya ni kizuri ama ni kibaya? Anataka kuwa na tija gani katika jamii? Ni lazima ufikirie utafaidisha vipi jamii. Kuna mwalimu mmoja, ilikuwa kuna mwanafunzi asikii sana darasani. Mwanafunzi kila mahali yeye ni mharibifu. Akamwambia, sikia mtoto wangu, ikiwa huwezi kutusaidia sehemu zingine zote, basi naomba tu tusaidie kwa kuosha vyoo, ili hata ukiondoka tuseme fulani ndio alikuwa akitusafishia vyoo kidogo, na wewe uonekane faida yako.
Kwa hiyo ishi katika dunia hii na wewe ulete faida katika mujtama, si kwa faida ya mujtama, ni faida yako mwenyewe. Unachokifanya kizuri ni faida yako. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mkifanya mazuri faida kwa nafsi zenu, na mkifanya mabaya hasara juu ya nafsi zenu. Namaliza na aya hii kuonesha umuhimu wa kijana. Kijana yuko katikati baina ya udhaifu mbili. Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba. Allah amejalia, amewaumbeni nyinyi min dhufin, kutokamana na udhaifu, kisha akajalia baada ya udhaifu mkawa na nguvu, ni ujana. Kisha akajalia baada ya kuwa na nguvu kuweza kuwa na udhaifu na uzee, mvi. Sisi vijana tumeinukia katika matumbo ya wazazi wetu. Maisha yetu yameanza mgongoni, kisha tukaingia tumboni. Na hivyo hivyo duniani twaanza katika mgongo wa ardhi, kisha tutaingia katika tumbo la ardhi. Tulianza kuwa mgongo wa baba, ma baina sulbi wa taraib, kisha tukaingia katika tumbo la mama. Na duniani twaanza katika mgongo wa ardhi, kisha tutaingia katika tumbo la ardhi. Wewe umekuwa katika tumbo lile. Angalieni wanawake wajawazito wakifunga, je, wale watoto matumboni wafa na njaa? Na pale wanapofuturu wakipakia vizuri, maanake mimi wasioni wakati ambao kwamba wauza figili kushinda wakati wa Ramadhani. Kwa nini kabla Ramadhani figili haziuzwi? Au baada ya Ramadhani figili haziuzwi? Huo watu hawali wakati ule, si wanakula? Lakini mbona figili zauzwa sana Ramadhani? Kwa sababu watu wapakia sana, kisha baadaye watengeza zege zuri tumboni, zege mchanganyiko, kila kitu. Ndio maana lazima apige figili ili gesi ipungue. Sasa huyu mwanamke mama akipiga sana, mtoto yavimbiwa tumboni, akanywa juice, akanywa chai, akanywa maji, mtoto atapaliwa tumboni. La, Allah tabaraka wa taala amemuhifadhi, si ndio? Kisha Allah thumma sabila yassara, akusalishia kutoka na barabara. Lau ingekuwa hatuoni watoto wetu wanazaliwa kupitia barabara hiyo, basi wengi wetu tungekana kwamba sisi tumepitia na barabara hiyo. Ni kwa kuwa tuona ndo tumeamini, lakini tungekuwa tusikia bila kuona hatungeamini. Kisha Allah katuumba kutokea ni wachanga, hatujui hata kutambaa wala kutembea, tukawa na nguvu, tukainukia, tukawa washipavu, tukawa vizuri. Huyu alitufanyia haya yote, je, tunampatia shukrani gani? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ewe binadamu, kitu gani kinakughuri mpaka umuasi Mola wako mkarimu? Ni nani atakayekukirimu zaidi ya hivi alivyokukirimu Allah tabaraka wa taala? Ni nani? Tufikirie yale yote aliyotufanyia Allah tabaraka wa taala na tujiulize maswali. Hal jazau lihsani illa lihsan? Mtu sasa kukufadhili kufanyia mazuri, wewe utakuwa mzito kumtii. Tamtia ni fadhili bwana, nifanyia mazuri. Lakini swali kati ya huyo mtu anayekufanyia mazuri na Mola wako, ni nani anayekufanyia mazuri zaidi? Mbona Mola wetu tunaona uzito kumtii, lakini binadamu anayetufadhili tuko tayari kumtii? Je, huyu binadamu kuna kikubwa gani alichotufanyia kizuri kushinda kile ambacho kwamba ametufanyia Mola wetu? Tuzindukeni na tubadilikeni ili Allah apate kutubadilisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.